Nisikilize kimakini. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia.
Mwanangu. Mwanangu, wewe. Wewe, mjomba wangu. Wewe. Cheza na watu wengine mwanangu, sio demu wangu mwanangu. Oa, mwanangu mimi na fight mwanangu. Oa, mimi naiba na kaba mwanangu kwa sababu huyo mchumba mwanangu. Oa, potea. Potea Rich Boy. Potea mjomba.
Sikupendi na kuchukia.
Jina.
Osman.
Huyu ulompata usimwache, maana nakupa nilivyokosa mimi. Mungu abariki fungate, mwe wa halali awaepushe kuzini. Wala mwambie sikuchape, ah, kumbona sikukuchapa mimi. Nawe jeuri uache, sifa mama uchunge yako ndimi. Siwezi sema nimesusa, takuwa muongo. Kama ikitokea fursa, mi bado niko single. Hamu mwenzako imejaa kichupa, pa kumwaga sogopiko. Nisameka mstari nufu, maji yamefika kwa shingo. Lakini nimemisi kukuona kwangu ya laiti, nami Mungu angenipa fungu langu, labda usingechiti. Kama muuni ningekuwa na vyangu, ila tabariki, nami Mungu atajibu maombi yangu.
Oa Justini, vipi mwanangu?
Fresh vipi?
Fresh kama kawa?
Kama kawa, niambie.
Naona leo upo na dada bwana.
Dada kati mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Shemeji yako.
Ah, shem za saizi?
Salama.
Kwema?
Vipi?
Ah, Justini, salamu za kidigitali ndugu yangu, yaani kumchumu tu shemeji mkononi.
Ndio mchumu shemeji yako. Niambie.
Sikia sasa, njoo pembeni mara moja tutete hapa. Njoo pembeni tutete basi, wewe njoo mara moja njoo tutete. Hebu sikia ndugu yangu Justini. Wewe nakujua tangu unakuwa, tumecheza wote ndugu yangu kombolela, kibaba baba, siki mama mama. Wewe masuala ya mademu ndugu yangu anakukaliaga kushoto. Wewe na mademu ndugu yangu kwanza domo zege. Sasa unajua unanishangaza ndugu yangu, unaniambia yule demu wako ndugu yangu, nimekuwaje kuwaje yani?
Mjini akili tu, ukiwa na akili hivyo vitu vidogo sana hivi.
Sasa mwanangu, nadhani unajua fika kabisa kama mimi nasumbuliwa na mapenzi. Tena paka muda mwingine nakosa usingizi kwa sababu ya yule mtoto cheupe Zai. Sasa unajua mwanangu unanishangaza wewe nilivyokuona na ule mweupe mweupe pale, unajua kwanza pale nilivyokuona ndugu yangu nikajua Zai. Sema dakika za mwisho akasema ndugu yangu mbona sio mtu wa mademu vipi? Yaani wewe imekuwaje kuwaje ni mpaka umempata yule? Kama kuna swaga ulimpampa yule mnigee na mimi kidogo nikampe Zai bwana.
Umeona mtoto alivyokuwa mzuri eh? Umemuona eh? Eh, sasa huyo Zai na utampata tu. Sema nini? Ngoja niende mama mtu nyumbani, sawa? Wote nitafuta kwa muda wako, afu nitakuelekeza, nitakupa mchoro wote.
Kwa hiyo mwanangu nikikutafuta baadaye mimi Zai uhakika.
Wewe nitafute baadaye uhakika.
Bwena.
Simu yangu, kimbia jamani.
Wewe mshamba. Unajifanya sana ni hodari wa kufuatilia watu, akati wewe mshamba mmoja tu.
Wewe unacheka cheka nini wewe? Nige mtandio wewe.
Ui, jamani. Hey.
Nige mtandio unacheka cheka nini wewe? Ah, hebu nige wewe mtandio wewe. Unacheka tu, unacheka tu, unacheka tu, unacheka nini?
Jamani, mwanaume anakuwa sawa. Wewe ni mwanaume ama?
Wewe. Wewe unajua kilichonikuta huko? Wewe ungekuwa unajua kilichonikuta hapo usingekuwa unacheka cheka hivi. Tuondoke nyumbani.
Mtaalamu, unajua fika kabisa vijana wengi tunasumbuliwa na mapenzi. Tena haswa haswa mimi. Mimi ndo nasumbuliwa na mapenzi kabisa. Mpaka muda mwingine nakosa usingizi. Unajua bwana, pale mtaani ninapokaa mimi kuna mwanamke mzuri, mrembo, ana kasoro yoyote maskini ya Mungu. Mimi nampenda. Lakini sasa cha kushangaza yeye mimi anitaki. Na nikiangalia kwa haraka haraka sababu ambayo inafanya yeye mimi anikatae sioni, kwa sababu mimi sio mlemavu, yani maisha yangu hapo kawaida. Sijui shida ni nini. Lakini mimi kama mwanaume inabidi nipambane, nihakikishe kivyo vyote vile yule mwanamke namweka hapa. Kwa hiyo katika pita pita zangu nikaambiwa bwana, ukienda kwa mtu fulani atakusaidia. Na ndio maana nimefika hapa kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, pia nimekusikiliza kwa umakini na nimeelewa shida yako. Sawa. Ila kuna kitu kimoja. Hilo jambo linawezekana. Na aliyekuelekeza yani kwangu mimi hajakosea. Ushanielewa? Ila tu kuna vitu ambavyo vinahitajika vipatikane kwa huyo mwanamke. Kitu cha kwanza inabidi tupate unyayo wake. Na kitu kingine inabidi tupate majina yake matatu ambayo ni la kwake, la baba yake pamoja na la babu yake.
Hebu samahani kwanza mtaalamu. Unajua kwa uharaka haraka nikiangalia hapa kwa vitu ambavyo umeniambia unavihitaji wewe, kwenye majina kidogo naweza nikayapata. Hayo majina yenyewe ni kifosi. Lakini kwenye masuala ya unyayo. Hivi unadhani mimi nitaupataje huo unyayo wake ndugu yangu? Wakati muda wote mtu anatembea na viatu.
Wewe si unataka kazi iwe nyepesi? Sawa. Na kama kweli kama ulivyosema kuwa unampenda, sidhani kama utashindwa kupambana kupata unyayo. Yaani wewe fanya unavyojua wewe, kama mimi ulivyonikabidhi kazi, mimi kazi naifanya. Ila kikipatikana tu hicho kitu, kazi imekwisha. Na wewe mwenyewe utayaona majibu.
Lakini kazi si haina limit kwamba si baada ya siku ngapi?
Hapana.
Ah, basi hilo limeisha sawa.
Siku utakayokuja kuleta hivyo vitu nilivyokuambia, unyayo pamoja na hayo majina yake, na kazi ndio tunamaliza hapo.
Sawa basi mimi nimekuelewa mtaalamu.
Bibi nakwaje bwana?
Wabla zako nani wewe?
Salamu tu mwanangu, nimeona kama hivi. Nakubali.
Wewe sikia ngwambie kinege ujue. Mimi sio bla zako, sina undugu na wewe, usiforce undugu bichi boy, una undugu kama mimi. Wewe mwembamba, mimi mnene mjomba.
Basi poa bro, haina noma.
Sikia mjomba, abonye mbala so lako, nge mbala hilo.
Una maisha hii simu?
Nge mbala hilo mjomba, mbona nataka tuongee sana, naomba tumie nguvu.
Yaani ni kuazime au yaani ni kuge vipi? Ni kuazime atakupigie upigie mtu au vipi? Sikuelewi.
Bichi boy, nakwambia nge. Kitambo bichi boy. Oa bichi boy, mimi nakumind kitambo mwanangu, sema don't time mwanangu wewe.
Kabla
Sikia ngwambie bichi boy, wewe mchumba tu. Afu dakika za mwisho wewe kinega tu.
Sikia basi. Kwani lazima tukunjane kama hivi mpaka
Oa bichi boy, nishakwambia kwa njia ya amani nge tambo basi. Mbona nataka tukunjane kunjane?
Sawa, lakini ni ya kwangu, lakini sio ya kwako bro. Ni ya kwangu, ndio maana nakuuliza nikupe upige au ufanyaje?
Bichi boy vipi wewe? Mbona unakuwa kama Khadija Kopa mjomba wangu, naongea ongea tarabu. Nishakwambia nge tambo babu. Nje ya amani kama Nyerere yani.
Sawa basi. Sawa, sawa basi.
Achia tambo basi.
Hiki kitara basi.
Achia basi. Vipi wewe kinega nini mjomba wangu? Unaambiwa kwa njia ya amani afu dakika za mwisho unaanza kukunja kunja. Nini? Kwanza nilikumind bichi boy, unatembea tembea na demu wangu mwanangu, afu dakika za mwisho mazi kaja akanikita mbao mwanangu, afu kwa ajili yako bichi boy ujue.
Sasa
Nikasema baridi, mimi leo tutakutana, sio sisi wa kiume. Sasa tumeshakutana bichi boy. Kwanza geuka, una vichenchi wewe. Wewe ukosagi vichenchi, geuka.
Blaza.
Oh, geuka basi. Wewe choko nini wewe? Oh, tula basi. Mtu wa siku mchomeko muone nini? Tembea na funguo uongo. Unalinga na geto.
Singo yangu.
Geto lako ndo unambamiza demu wangu au vipi?
Hamna.
Chupi kilemba, geuka. Nyie mkosagi vichenchi mabishonye. Geuka babu.
Blaza. Blaza mtaani lakini
Tulia bichi boy, mshamba chupi kilemba. Unakosaje hela bichi boy? Bisho afu una hela, unapendeza afu una hela tu kiume tunaingia road tunasaka lai mwanangu, afu dakika za mwisho unakuja kula kiulai. Tulia babu.
Huo ukoloni lakini unafanya.
Koloni baba yako. Baba yako.
Nani bibi wako?
Usman, mbona kuna nini mpenzi wangu?
Ah, ni shida. Yaani wewe unataka mpange plan wewe na huyo mshamba wako mje mniaibishe hapa.
Shamba upi? Mbona sikuelewi Usman?
Amekuja mshamba wako amekuja amenipiga, yani amenipiga simu amenidhalilisha mbele za watu, tukakaa mtaani hapa kila mtu anaangalia hapo kwa kibaya. Hapo anakuja sasa dakika hizi ametoka hapo anakuja nyumbani. Kwa hiyo umepanga hivyo.
Katoka sasa hivi. Pole mpenzi.
Hebu tuishie. Sina kwa kitu moja. Kama una shida ya kuwa na mimi, basi naomba nipatie simu yangu nijue.
Baby. Baby.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe.
Unatembea haraka. Babe. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Cheka basi.
Wewe snitch mwanangu wewe. Wewe snitch kichao wangu mimi nakwambia mwanangu.
Baby, usiongee hivyo.
Wewe usinishike kwanza, kausha basi mjomba vipi? Wewe mwanangu sio kunitamia mabanzi mwanangu njiani kichao wangu mwanangu. Kisa yule pale mshamba mmoja tu.
Baby, naomba unisamehe. Hayo yameshapita mpenzi wangu. Cheka basi baby. So,
Poa tulia babu. We nini babu? Usiniletee sanaa kati mimi mwenyewe msanii kitambo mwanangu. Downtown kitambo mwanangu. Poa eh. Mimi maisha maigizo mwenyewe nayaelewa, afu nayajua. Ushanijua eh? Ushanimanya mpaka hapo. Wewe wezekana dakika za mwisho sisi siku wewe unakuja unanikata mimi kibao kabisa, unajua kabisa mimi ndo baba mtu. Mimi ndo kila kitu. Unanikata kibao kwa sababu ya mshamba.
babe, why are you making noise?
Oa.
Hayo yameshapita mpenzi wangu.
Sikia ngwambie wewe mchumba. Unajua wewe mimi nakuelewa mwanangu, afu dakika za mwisho mimi nimesha fall in love, afu dakika za mwisho unaleta mambo ya kishamba shamba, mimi sifagilii ujue.
Baby, nakupenda sana mpenzi wangu. Alafu yule ni mkaka ambaye nasoma naye chuo. Ila tu kuna siku moja nilimkosea, nilikuwa na marafiki zangu nikamkosea, nikamjibu vibaya, na ndio maana tumekutana pale kanipiga. Don't think bad me, my love.
Ujue nini mchumbangu? Yaani ukiongea Kiingereza unanikosha.
Thank you.
Basi sawa, haina noma. Ngoja mimi niingie hivi.
Babe, simu. Basi nipe tena simu mpenzi wangu.
Si umeona sasa mambo yako mamtu eh? Umeona unapozidi kuniletea masanaa? Unaletea mambo ya kina Sherkani ujue. Oa mimi sifagilii mwanangu. Hizo sanaa unazoleta wewe mimi nishajifunza kitambo mwanangu. Ushakutana na mshamba wako pale kashakwambia kila kitu ulichomfanyia. Hapo dakika za mwisho unakuja unapata tambo au vipi?
Baby, mimi nilimpatia tu simu anishikie hapo. Nipe basi mpenzi wangu, changamka basi. Chuchu baby, napenda tu tundevu twako mpenzi wangu. Changamka basi, cheka baby.
Sana mpenzi wangu, nakupenda sana.
Nayahisi mapenzi, moyo unataka kupenda ila
Tusmani mpenzi wangu.
baba niue, niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu nikumbate,
Hii hapa. Uliokuwa ukitaka mpenzi wangu. Na imani utazidi kunipenda.
nayahisi mapenzi, moyo
Oh, oh, oh. Tazama, fedheha imenikumba, tazama, kifo kimeniandama. Mona Lisa umeniponza we, umeniponza. Mona Lisa umeniponza we, umeniponza. Mona Lisa umeniponza we, umeniponza. Mona Lisa umeniponza.
We Juma! Juma! We Juma! Juma! We Juma! Ina maana hii tabia yako ya wizi hujaacha tu.
Sister, hii kazi mimi ndo inaniweka mjini. Alafu isitoshe sister, hii kazi hii ndo inanifanya mimi nawatumia chochote kitu pale nyumbani, unakula na bibi. Lakini pia bila hii kazi hapa mjini mimi siwezi kuishi sister. Mimi sijasoma. Alafu isitoshe sina ujuzi wa fani yoyote ile. Mimi nitaishije mjini? Lakini vipi kuhusu hali ya bibi nyumbani?
Bibi mbona tushamzika.
Kidawa, ina maana bibi ameshafariki? Sasa Kidawa, ina maana wewe Kidawa hapa nyumbani haupajui? Umeshindwa hata kuja kunifata kuniambia kaka nyumbani kuna msiba, au kaka nyumbani bibi anaumwa sana. Umekaa kimya Kidawa mpaka leo hii bibi ameshafariki Kidawa. Kwa nini?
Sasa nauli mimi napata wapi?
Kidawa, wewe hapo ulipofikia sasa hivi ni mtu mzima Kidawa. Wewe sio kukaa kimya mpaka bibi anafariki anakata roho. Kidawa, basi sawa, usilie basi. Hebu acha kulia basi. Hebu acha kulia basi. Basi leo utapumzika hapa, alafu kesho tutaamkia hapa, alafu tutaenda kwa bibi kule, nikaangalia hata kaburi lake tu.
Sawa.
Basi usilie. Twende ndani.
Zainabu Hassan Mtobolo. Hayo ndio majina yake kamili. Na kuhusu unyayo wake imekuwa kama bahati. Nilikuwa napita pita zangu akanasa kwenye 18 zangu.
Sawa, kazi nzuri, umepambana. Jamani, kila kitu kinaenda sawa. Mimi na umo mke wangu.
Eh?
Ingiza umo. Sogeza hapo.
Hiyo ni dawa. Sawa. Ila kitu kimoja. Hakikisha unaenda njia panda, unaimwaga hiyo dawa. Na ukishaimwaga hiyo dawa, usiangalie kushoto wala kulia. Simama kama ulivyo. Baada ya hapo utamwona anakuja mwenyewe.
Sawa, samani, nimekuelewa mtaalamu. Sasa kwenye njia panda hapo niende njia panda ya njia nne au njia tatu?
Yaani hapo ni wewe. Kikubwa hiyo njia panda. Ziwe mbili, ziwe tatu, ziwe nne, ila hiyo ni njia panda.
Zai mamangu, najua kabisa kama kweli wewe unanipenda na mimi nakupenda pia. Yaani kiufupi tunapendana mamangu. Mi labda nisikufiche kitu. Nilijua kabisa kama utakuja sehemu tulivu kama hii. Sasa nikutoe hofu. Sitokuacha milele na milele. Kwa sababu mtoto mzuri kama wewe, una kasoro yoyote. Nakupenda sana Zai. Ah, mashallah jamani. Nikigusagusa mikono yako hii, najiona kama nipo kitandani vile na wewe. Kikweli Mungu alinde penzi letu Zai. Ah, Mungu huyu jamani kanipa mtoto mzuri. Ah. Kuba babake.